Ni siasa, kwa sababu kama serikali inataka tuamini hayo ambayo inatuambia, ituonyeshe hiyo mikataba, tuione hiyo mikataba, wapi hayo ambao wanayasema pameandikwa. Serikali inasema ilizingatia maoni ya wananchi na iliunda jopo kwa ajili ya kukusanya hayo maoni na kuyafanyia kazi. Hakuna Mtanzania yoyote anajua hilo jopo lilikuwa linaundwa na kina nani, lilifanya kazi yake kuanzia lini, lilikusanya hayo maoni kwa utaratibu gani. Watu wote waliokuwa wakitoa maoni tofauti na yale ambayo serikali ilikuwa inataka, kama hawakupewa kesi ya uhaini, basi walipelekwa gerezani, na kama hawakupelekwa gerezani waliitwa ni wapotoshaji. Na sisi tumelipa gharama hiyo ya kusema ukweli. Kwa hivyo kama serikali inakiri kwamba kuna maoni iliyasikia ikayachukua, kwanza ituambie iliyachukua lini na kwa akina nani, alafu iwaombe radhi. Kuna watu wenye heshima zao kwenye nchi hii, watu kama akina Jaji Warioba, akina Profesa Issa Shivji, viongozi wa dini wale wa Katoliki, wa Baraza la Maaskofu, wametoa maoni yao ya kizalendo kabisa kwa lengo la kuboresha, wakaishia kuzodolewa tu. Na hata juzi wamezodolewa pale Ikulu. Mrisho Mpoto ameenda kuwasimanga wale viongozi na wageni wengine walioalikwa, eti kwa sababu yeye anaona huu uwekezaji kwa kusaini mikataba iliyofanyika juzi iko sahihi. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa namna hii katika uendeshaji wa shughuli za nchi. Haiwezekani hata kidogo. Mtawafunga watu wengi, mtawaua ikibidi, lakini kimsingi historia na ukweli vitabaki katika sehemu yake. Wekeni hiyo mikataba wazi, na muiweke hiyo mikataba wazi leo, sio kesho, ili hayo yaliyoandikwa na mnaotaka tuyaamini tuweze kuyaona wote kwa macho. Kama serikali inasema ilizingatia maoni ya watu, serikali itakuwa inasema uongo, kwa sababu wananchi wa Tanzania hawajawahi kutoa maoni yoyote kuhusu mikataba ya HGA kwa sababu haipo, ndio imesainiwa juzi. Sasa hayo maoni waliyatoa wapi? Wananchi walikuwa wanatoa maoni kuhusu IGA. Kwa hiyo kama maoni yamezingatiwa, hayo maoni yatakuwa ni kuhusu IGA. Na kama yamezingatiwa kweli, tuonyeshwe mkataba mpya wa IGA uliosainiwa ukiwa na hayo maoni yao wananchi. Tuonyeshwe hiyo IGA mpya kwamba wananchi mlisema ibara ya 23 ibadilike iweke ukomo, imeshabadilishwa wameweka. Lakini IGA ndio hii hapa ninao mimi. Lakini ukiisoma hii IGA hii, DP World ametafsiriwa tu kama ni kampuni kutoka Dubai inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Lakini hakuna mahala popote DP World ametajwa hapa kama mwakilishi wa serikali ya Dubai kwenye uendeshaji wa shughuli za bandari za Tanzania. Hana mamlaka yoyote ile, wala kule serikalini hawamjui, kule Dubai hawamjui. Na ndio maana utaona mwisho hapa aliyesaini mkataba kwa niaba ya serikali ya Dubai kuhusiana na huu mkataba wa IGA ni Chief Executive Officer of the Ports, Customs and Free Zone Corporation, sio hata DP World. Yaani DP World anachomekwa chomekwa humu katika mazingira ambayo hata kesho kutwa likitokea la kutokea hamuwezi kumwajibisha. Mkataba unazibana pande mbili ambazo zimesaini. DP World hajasaini hapa. Na hii ndio katiba ya uwekezaji pale bandarini. Kwa hiyo ituambie huyu DP World ni nani? Ni kina nani hawa kina DP World hao? Ni kina nani? Sisi tunasema hatuogopi chochote, wakitaka waje watuue saizi waje tu, wakitaka waende wakatufunge tena waende, kwa sababu ndio kazi ambao wamezoea hiyo. Kubambikizia watu kesi, kusimanga watu, kukamata watu ovyo ovyo na ikibidi hata kuwaua. Sisi hayo hatuyaogopi, tutasema ukweli mpaka siku ya mwisho. Tutasema ukweli mpaka siku ya mwisho. Na atakuwa ni mtu wa ajabu sana atakayekuwa anakiogopa kifo. Kwa sababu process ya kufa inaanza siku ulipozaliwa.
Whether unapinga mkataba huu au upingi, unaunga mkono, utakufa tu. Hata hao wanaoshangilia leo kinafiki watakufa kesho kutwa muda wao ukifika. Kwa hiyo sisi hatuogopi ama vitisho yao. Watuite wahaini, watuite chochote kile wanachokitaka. Lakini tunaongea hapa ili historia iweze kuandikwa vizuri kwamba tulitimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hii zinatumika vizuri leo na kwa vizazi vitakavyokuja kesho. Hatuwezi kutoka na taifa watu wote machawa tu. Yaani kila mtu akisimama anapongeza tu, ni kupongeza tu, ni kupongeza. Hatukatai. Panapobidi kupongeza tutapongeza, lakini haiwezekani ni kupongeza tu na mtu anayekuja kinyume hata kama yuko sahihi anaonekana ni adui wa taifa hili. Kwenye hii nchi hakuna raia wa daraja la kwanza, raia wa daraja la pili, wa daraja la tatu. Sisi wote ni sawa. Hakuna mtu aliyempigia simu Mungu ili aweze kuzaliwa hapa Tanzania. Mkataba wa bandari haufai. Haijalishi walioko nyuma ya huo mkataba, haufai huo mkataba. Hakuna chochote kilichorekebishwa kwenye mkataba huu wa IGA, hakuna. Wala msidanganyike eti wameambiwa miaka 30 ndio ukomo wa muda. Wapi? Waonyeshe hiyo document. Mkataba wa bandari ni wizi wa rasilimali za hii nchi, ni wizi. Tena mchana kweupe. Sasa mimi nataka ni kupitia mkutano huu niwahimize wa Tanzania. Kuna maandamano yanaandaliwa ambayo yataanza jijini Mbeya tarehe 9 Novemba mwaka 2023. Maandamano hayo yatakuwa ni maandamano ya amani, na watu wajue hili. Hakuna muhaini hapa. Maandamano ya amani kupinga uwekezaji unaofanywa kwenye bandari zetu kwa huu utaratibu ambao wanatuletea. Kama wanaamini utaratibu ni mzuri, bunduki za nini? Kupelekana jela kwa sababu gani? Si mkataba ni mzuri? Matunda yake tutayaona kama kweli mkataba ni mzuri, lakini hatuwezi wote kufumbwa midomo eti kwa sababu tunaogopa bunduki. Haiwezekani. Watanzania tuungeni mkono kwenye maandamano tutakayoyafanya. Na kuandamana this time tutaandamana katika namna ambayo hatutahakikisha hakuna Mtanzania hata mmoja anasi. Kwa hiyo kama polisi wanajiandaa kwamba watakamata watu, watawashtaki watu, wasipoteze huo muda, waende wakapambane huko kwenye ripoti za CAG kukamata wezi ambao wanatuibia kila siku. Lakini haya maandamano hatakamatwa mtu. Tutatangaza njia sahihi za kufanya maandamano hayo kwa mujibu wa sheria zetu, kwa sababu maandamano ni haki. Nyingine itakayokuja ni lazima itarithi ubovu uliopo kwenye mkataba mama IGA. Kwa hiyo kilichosainiwa juzi kinatokana au ni utekelezaji wa ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili ya hiyo IGA ambayo inasema kutakuwa kuna HGAs, maana yake Host Government Agreement. Na kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, mikataba iliyosainiwa ni ya aina tatu. Wa kwanza Host Government Agreement, wa pili Land Lease Agreement, na watatu Concession Agreement kuhusu uendeshaji wa bandari. Hii mikataba sio IGA. Hii mikataba iliyosainiwa juzi sio IGA. Inajulikana kwa majina yake HGA, LLA na CA, kwa maana ya Host Government Agreement, Land Lease Agreement na Concession Agreement. Sasa tumeambiwa eti mzizi wa fitina umekatwa juzi kwa sababu kuna ukomo wa muda umetajwa ambao ni miaka 30. Wala wananchi hawalalamikii huo ukomo wa muda unaotajwa kwenye hiyo mikataba iliyosainiwa jana. Wananchi wanalalamikia ukomo wa muda kuto kuwepo kwenye mkataba mama ambao ndio unaibeba hiyo mikataba iliyosainiwa juzi. Ibara ya 23